Popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hii ni Mtika Sport, sehemu pekee ambayo utapata taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tetesi, makala pamoja na data zote ambazo zinapatikana ndani ya dakika 90 viwanjani. Hujambo, bila shaka ubuheri wa afya kabisa. Karibu tuweze kujuzana habari za michezo kwa siku ya leo Machi 13 mwaka 2023. Baada ya timu ya Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya jana kufanikiwa kuandika rekodi mpya ya kufunga michezo 11 mfululizo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kumtandika Geita Gold jumla ya bao 3-1, magoli yakitiwa kimiani na Kennedy Musonda, Clement MZIZE pamoja na Jazi Dukapele Moloko. Wachambuzi mbalimbali wameelezea michezo ambayo Young Africans itakuwa imeibakiza ili kuweza kufuzu na kutawazwa kuwa bingwa wa msimu huu wa mwaka 2022-23, na kama akiupata basi atakuwa ni bingwa mara 29 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kabla sijakupeleka hicho, nikwambie tu msemaji wa zamani wa Young Africans kwanza amempongeza Profesa Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ni kocha mkuu wa Young Africans kuwa ni mmoja kati ya top coach hapa Afrika. Haji Sunday Manara amesema hivi: moja kati ya top coaches hapa Afrika kiwango cha juu ni Profesa Nabi, kocha anayejua anafanya nini, nini afanye ili apate ushindi. Ni mara mia kila timu inayoenda mapumziko ikiongoza dhidi yetu huwa kitamani bora hurudi, wakitamani bora wasingerudi. Kocha ambaye vyake ni vitendo tu, hakika ni moja ya watu muhimu sana tunawahitaji kufikia nchi ya ahadi. Amesema hivyo Haji Sunday Manara. Lakini wakati huo amempongeza kijana chipukizi Clement MZIZE ambaye amefunga goli lake la 4 kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara, akifunga na kwenye Azam Sports Federation Cup akiwa na magoli yake 6, akiwa amefikisha magoli 10 kwa msimu huu katika mashindano yote ambayo anaitumikia Africans. Amesema hivi Manara, huyu kijana ipo siku ataimbwa kama Drogba, umri wake na kimo chake vyote vinambeba kwenye kufanya mengi huko mbeleni. Anafanya vitu ambavyo huenda angekuwa kwa wazungu angeimbwa sana midomoni mwa mashabiki. Huyu ni zaidi ya Rashford. Amesema hivyo Haji Sunday Manara akijaribu kumpongeza Clement MZIZE. Magazeti mbalimbali yameweza kuandika kwamba Young Africans amebakiza pointi 12, wengine wakisema amebakiza pointi 4, lakini mimi nataka tu nikupe orodha ya michezo ambayo Young Africans amebakiwa nayo, na kama akishinda basi atatawazwa kuwa bingwa wa msimu huu wa mwaka 2022-23. Mchezo uliobaki mkubwa ni Young Africans dhidi ya Kagera Sugar utakaofanyika Machi Aprili 12 mwaka 2023. Mchezo mwingine ni dabi ya Kariakoo kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Young Africans utakaofanyika Aprili 16 mwaka huu 2023. Singida Big Stars dhidi ya Young Africans utakaofanyika tarehe 25 Aprili mwaka 2023. Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji utakaofanyika Mei 14 mwaka 2023. Alafu mchezo mwingine utakuwa ni Mbeya City dhidi ya Young Africans utakaofanyika Mei 24 mwaka 2023, na mchezo wa mwisho wa kufungia season utakuwa ni Tanzania Prison dhidi ya Young Africans utakaofanyika Mei 27 mwaka huu 2023. Na Young Africans ni kukumbushe tu ndio inaongoza ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwa na alama zake 65, ikifuatiwa na Simba Sports Club ambaye yupo nafasi ya pili licha ya kushinda mchezo wake juzi dhidi ya Mtibwa Sugar ikiwa imejikusanyia alama zake 57, ikifuatiwa na Singida Big Stars yenye alama zake 48 katika nafasi ya tatu, Azam FC ikiwa nafasi ya 4 alama zake 47. Geita Gold siku ya jana walipambana lakini bado wako nafasi ile ile ya tano wakiwa na alama zao 34 na michezo ya 25 ambayo wamekwisha kuicheza mpaka sasa. Tofauti ya Young Africans na Simba ni idadi ya upachikaji wa mabao ambapo goal difference Simba ikiwa na 44, Young Africans ikiwa na 34. Tofauti ni zaidi ya mabao 10 ya kufunga na kufungwa. Ni kusi basi tuendelee kukaa hapa ili tuendelee kupeana hizi taarifa mbalimbali za michezo na burudani, lakini usisahau kutuachikia maoni yako hapo chini kwa rekodi hii Young Africans aliyoandika mpaka sasa.
Unaona nafasi yake ya kutoa ubingwa wa 29 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu wa mwaka 2022-2023? Tuandikie maoni yako hapo chini.